Kimoja, mimi na jamaa zangu wa upande wa Burundi yani. Sanaa ya upande wa Congolese ni kubwa kuliko tunavyofikiria. Watu wa upande wa Congolese wanaelewa sanaa ni nini, wanajua umuhimu wake.
Ni nini? TKTV tena kwa mara nyingine tena, kama kawaida harakati zinaendelea tena upande wa Warundi. Leo nipo na mwanangu John Robert. Nataka nipige story naye moja mbili tatu. E bwana, huyu namheshimu sana. Ni moja kati ya watu ambao wenye mchango mkubwa kwenye career yangu hadi sasa. Ni mtu mwenye mchango pia mkubwa kwenye hii sanaa ambayo inaendelea humu kambini Nyarugusu. Kwa mengi atajiri na najua ataelezea tu kiufupi. Nataka nipige naye story moja mbili tatu ili tuweze kujua vipi harakati zake na vipi mambo yake yanaendaje. E bwana, mambo vipi?
Mambo shwari.
Karibu Tukutane TV.
Yeah, kama kawaida.
Watu wanataka kujua leo tunapiga story na nani na anajishughulisha na harakati gani?
Ya, ushanitaja John Robert.
John Robert.
Yeah.
John Robert kwa upande wa harakati yupoje na ana harakati gani?
Napenda watu wanitambue kama mwigizaji. Lakini pia wanitambue kama rapper.
Ah, rapper.
Yeah.
Kimziki.
Yeah, kitu kama hicho.
Ah, kumbe John Robert hadi anajua kuchana.
Yeah, kitu kama hicho, ingawa sijapata muda wa kujitambulisha kama rapper, ila napenda watu watambue hivyo.
Ah.
Yeah.
Bwana, kwanza nitangulize pole maana jana usiku niliona status yako.
Ah, tushapoa mzee. Yeah.
Dogo ambao ulimpost ni nani kwako?
Nahisi wengi watakavyomuona watamchukulia kama mwigizaji mwenzangu, ila mimi namchukulia kama mdogo wangu. Mimi ndo nimemwanzisha kwenye uigizaji na nikacheza naye filamu ya Bandawe ambayo watu ndo wameitambua sana, akacheza kama mpwa wangu. Ninachokumbuka sana kwake ni ndoto.
Ndoto.
Ndoto Alikuwa na ndoto kubwa.
ambazo alikuwa nazo.
Mara nyingi alikuwa akiniambia, dogo naye alikuwa na kipaji cha kurap na kuigiza. Nakumbuka mara moja niliwahi kumwambia, dogo, una vipaji kunizidi. Yeah, vipaji vyako ni vikubwa kunizidi. Nakumbuka siku hiyo dogo alicheka. Akacheka kwa sababu aliona ni masiara. So yule kiufupi sio mwigizaji mwenzangu tu. Alikuwa mdogo wangu.
Alikuwa ashakuwa hadi familia.
Yeah.
Ah. Bwana, pole sana. Msiba ni habari nzito. Na leo upo mbele ya kamera ya TKTV, watu wa TKTV wanataka kujua, ukiachana na mambo ya uigizaji au sanaa kama ulivyoongea, upo kimziki rap, na wengi huaga wanakuona nyuma ya kamera mara nyingi. Vipi na pale unakuaga unagusia sana au ni mara moja moja?
Mimi pia huwa na shuti ni kameramani, editor wa filamu, lakini pia director. Ila huko sipo sana, ila nagusaga. Nagusaga pale, si unajua kwenye kusaka ugali tunatafuta huku na kule.
Yeah, na penyewe ni fundi.
Yeah, na penyewe Yeah, fresh naenda fresh yani.
unajua kuzichezea chezea.
Yeah, sio mbaya. Yeah.
Bwana, watu wanaokufuatilia hasa kwenye nani mitandao yako waga wanaona sana habari au taarifa. Ni moja kati ya watu ambao unakuaga mna promote au unasambaza linki ama vipande pande za filamu ambayo ipo inavuma sana huu upande wetu wa kambini hii ya Jeneza. Vipi, una mchango gani kwenye ile filamu?
Kwanza unajua watu wengi tunaoishi nao kama ndugu, hasa kwa mazingira tunayoishi, unakuta ni watu ambao tumejuana hapa hapa. Kifaru Maburo is like my brother. Nimeishi naye kwa muda, nimeanza kufanya naye project ya Mke Mwenza. Lakini kwa sasa project ambayo ipo kwa sasa ambayo inaitwa ni filamu ya Jeneza inayoendelea mpaka sasa imefikia episode ya 4. Ni filamu ambayo nimefanya naye, nimeshirikiana naye, ameniamini akaniweka pale kama cameraman. Cameraman, editor. So kuhusu swala la production nzima pale mimi nimelisimamia.
Ni wewe.
Yeah, kwenye filamu ya Jeneza. Kwa naweza kusema ilikuwa jambo zuri sana mimi kuona nashirikiana naye kwenye filamu, lakini pia ikawa ni filamu moja bora ambayo ipo inafanya vizuri mpaka sasa, ambayo ipo top kwenye upande wetu wa hapa kambini. Yeah.
Bwana, mtu akisikia tu jina ni Jeneza, hapo tayari kwa akili ya ziada unajiona humu ndani kuna vitu vya kutisha.
Yeah.
Na ni kweli humu ndani kuna vitu vya kutisha. Wewe kama cameraman au kama editor, vipi unaweza ukatupa monjo kidogo mambo yenu ambayo mnafanyaga fanyaga mle kabla ya kwenda kuitazama nani YouTube?
Kwanza kila kitu katika swala la production ya filamu, maandalizi yanaanza kabla kwenye uandishi. Maandishi yalikuwa mzuri, Damas ameandika vizuri, lakini pia producer wa movie ambaye ni ameisimamia na ni Kifaru Maburo amewekeza vizuri. Yeah, so makeup wamesimamia vizuri, watu ambao wamesimamia makeup wamesimamia vizuri. Hivyo ni vipengele ambavyo vimeguswa kabla mimi sijafikiwa. Sasa mimi pale imekuja ni kumalizia tu, kwa sijui watu wanapotea, sijui vitu watu wanatishiana nini. Vitu kama hivyo vilikuwa ni vya kawaida sana, lakini huku kuna watu wengine wamegusa ili ni mimi nifikiwe. Kuna watu wametangulia ili tupate kitu kilicho bora. Kwa kiufupi ilikuwa ni umoja wa timu. Timu ilivyotumika pale ilitumika kwa umoja, kwa upendo, kwa ushirikiano. Ndio maana tukapata Jeneza, filamu ya kutisha kama ile, filamu bora kama ile. Nina imani mpaka sasa hamna filamu bora kwa mwaka huu, hamna filamu ambayo imefanya vizuri kama Jeneza.
Na bado inaendelea.
Na bado inaendelea kufanya vizuri kwa sababu haijaisha. Na hii Jumatano pia, hii Jumatano ya hii wiki tunatarajia kutoa kipande kinachofuata. Yeah.
Wewe kama mtu wa karibu na waandaaji hao ambao umewazungumzia, kwa nini waliamua kufanya iwe ni movie ya vipande vipande isiwe single moja moja kwa moja?
Tuna target soko. Yeah, nahisi sio mimi ambaye nilishawishi iwe hivyo, ila kwa mujibu wa maelezo ya producer Kifaru Maburo ambaye ndo mwenye kazi yake, alicho target ni soko. Ukijaribu kuangalia kwa sasa watu ni wavivu sana, ukiwawekea kitu kirefu hawaangalii. Kwa waliona waweke dakika ndogo ndogo ili kiufupi haikuwa lengo, halikuwa lile. Tulitaka tuipige full ama tupige part 1 na part 2.
Na part 2.
Unaona? Ila tukaona kulingana na mazingira, watu, lakini pia kuna ile kupenda. Watu hawapendi vitu vinavyochosha.
Kwa hiyo ina maana ile kuitoa vipande vipande ni moja kati ya njia ya kuweza kutafuta watazamaji.
Yeah, moja kati ya njia za kutoboa watazamaji. Anaweza kaangalia Jumatano leo, wiki ijayo Jumatano tena akaendelea, huku harakati nyingine zinaendelea, lakini pia kuna ile kubakiza hamu watu kujua ni kitu gani kinaendelea. Lakini pia kubakiza jina Jeneza kwenye midomo ya watu. Yeah.
Filamu ya Jeneza kwa John Robert ni filamu ya ngapi ambayo ameitengeneza kama director?
Kama sijawahi kusimamia filamu, kama filamu ambayo nilisimamia kama director ilikuwa ni nimekuwa nikisimamia filamu kama director, lakini mara nyingi nimekuwa nikisimamia kama director wa action, director wa kamera, DOP. Yaani unakuta ni vipande vipande, sijawahi kusimamia kama director kamili. Ila kuhusu kushuti, siwezi kutoa idadi, nahisi nafika kwenye Ya, zipo nyingi Ya, nikisema ni hesabu hivi inaweza katuchukua muda nikiwa bado nafikiria na hii.
Zipo nyingi. filamu ambazo ushawahi kuzishoot. Watu wanataka kujua lakini majina ya filamu mbili au tatu.
Mbili au tatu. Kuna My Religion, kuna Kimbunga, kuna Wanangu, kuna Mke Mwenza, kuna Jeneza. Ya, niishie hapo. Hizo ndo ambazo zipo karibu ambazo nazikumbuka.
Kutoka episode ya kwanza Jeneza mpaka leo tupo episode ya 4. Vipi wewe kama shooter au director au cameraman, kuna mazao yoyote ambayo unaona kuhusu watazamaji ama wachezaji ambao mnashirikiana timu nzima?
Kwanza mapokezi yalikuwa mazuri tangia episode ya kwanza ilivyotoka hadi leo tunavyoongea, mapokezi bado ni mazuri kwa sababu watu wanadai iendelee. Ingawa ukijaribu kuhesabu viewers za episode ya kwanza ni nyingi ukilinganisha na episode ambazo zimefikiwa kwa sasa. Ila hilo haliwezi kukatisha tamaa. Nina imani mapokezi yataendelea kuwa mazuri kadri watu watakavyozidi yaani watakavyoangalia episode ya kwanza wataendelea kuwa na shauku ya kuangalia episode ya mwisho. Lakini mapokezi makubwa hasa yalikuwa kwenye episode ya kwanza. Ila episode ya 4 ambapo tumefikia mapokezi yamepungua kidogo. Siwezi nikajua shida iko wapi, ila sio mabaya kivile, ila hayafanani na mapokezi ya episode ya kwanza. Yeah.
Hapo kwenye Jeneza inaeleweka. Turudi nyuma kidogo kwa filamu ambayo naona kama wewe uliisimamia Kivoti ya Bandawe. Ambao unasema ulimshirikisha na huyo mwanao tumemkosa hapo nyuma kidogo.
Yeah.
Nataka kujua sasa Bandawe, idea ya Bandawe Ili kujaje? Wewe John alikaa peke yake ama kuna timu yake ambao walishirikiana mpaka akapata idea ya kusema tutengeneze hiki kifaa? Maana yenyewe na yenyewe ipo inaenda.
Okay.
Ni filamu ambayo haitoki kwa muda. Yaani mtu hata kama kiangalia anaiona bado mpya. Nataka sasa kujua John au kama timu yake walitumia akili gani mpaka watengeneze kitu ambacho hakitokuja kupotea.
Kama ulivyosema, Bandawe sio filamu kubwa sana kivile. Ila kimazingira tunayoishi, Bandawe ni filamu ambayo imefanya vizuri Imekuja na mawazo tofauti, mawazo ambayo kwa mimi binafsi nisingeyaweza nikiwa peke yangu.
sana.
Lakini pia kwa ushirikiano wa timu ya F4 tulishirikiana kwa uandishi hadi utengenezaji mpaka tulivyofikia kupost, tukajua tuiposti muda gani, tulishirikiana. Kwa hiyo ni timu F4 Production ndo tunaiitaga. Alikuwemo Brother Fali, kuna Best Crowd, Ezra Jordan, Omi Khan. Ni watu ambao tulishirikiana kwenye uandishi, lakini pia kwenye maandalizi yote ambayo yalifanyika. Jordan na Omi walikuwa makameramani. Vani akawa director. Lakini pia Jordan akahusika pia na makeup. Mimi nikawa editor. Lakini pia pote tulikuwa tunapeana idea ili tupate kazi kama ile. Lakini kitu kingine ambacho kilisababisha filamu iwe vizuri ni waigizaji walitumia vizuri muda wao wa kujiandaa, walikuwa na maandalizi kabla. Walikalili script
na sehemu zao wakazicheza ipaswavyo.
Yeah, ndio maana tukapata kitu kama Bandawe unavyoiona.
Nataka kujua sasa Bandawe ilitengenezwa kwa lengo gani au kutoa ujumbe gani?
Bandawe ni filamu ya action. Kwanza nilitaka kuonesha kuwa hapa nyumbani tuna vipaji nje ya hivyo tunavyovicheza vya kawaida siku zote. Tunaweza tukacheza hata filamu za action. Kucheza action sikutaka kuonesha ama kulenga magomba nanili mapigano. Hapana, nilitaka kuonesha mapigano ya kimaisha.
Nyuma zile feedback, maoni wanako kitaani, familia wanachukuaje kwanza kazi ambazo unazifanya?
Mwanzoni hawakuamini kuwa nimefanya chaguo zuri, lakini pia dunia inapenda kuona. Dunia usiambie, ioneshe. Kwa mwanzoni kabisa naanza hawakuamini. Ila siku zilivyoenda nikazidi kufanya, nikafight. Kwa sasa wanaamini, wanajua kuwa wanaamini kuwa kupitia sanaa naweza nikafanya kitu kizuri kikubwa. Naweza nikaendesha maisha yangu binafsi. Yeah, kitu kama hicho. Sema kitu ambacho labda kina confuse ni muonekano wangu wa dread. Yeah, ndo na confuse, ila kuhusu kazi hapana. Ila kuhusu dread mama anasema. Yeah. Na wengine wana comment, ila kuhusu kazi hapana.
Wanakubali.
Yeah.
Bwana, hapa kambini hasa huu upande wetu wa Warundi, vijana wengi wanaferi kwa kuendelesha vipaji vyao kutokana na hii kitu ambayo inakuwaga ni management ama kukosa watu wa kuwasupport.
Yeah.
Na wewe ni mmoja wao vijana ambao wapo huu upande wa Warundi. Vipi hili swala wewe unalichukuliaje na ushawahi kukutana nalo na ushawahi kuliona sehemu inazungumziwa ni mara yako ya kwanza? Na kama ushawahi kukutana nalo vipi wewe ulichukuliaje na unalipokeaje hadi sasa?
Vijana wetu wa upande wa Burundian wana vipaji vikubwa Naamini hilo.
sana.
Wanaweza wakafanya vizuri, wanaweza wakafanya makubwa. Wana vipaji kwa ufupi vya tofauti sana. Ila kitu ambacho wanashindwa kutambua ni kitu kimoja. Mziki ni biashara na kila biashara inabidi itangazwe. Dunia ya sasa tulionayo inapenda kitu baada ya kukiona kama nilivyokuambia awali. So kitu ambacho inabidi tukubaliane ni kitu kimoja. Fursa inabidi tukute kwenye harakati. Sio tuanzishe harakati baada ya kupata fursa. Inabidi wawe wanaharakati, wawe wapambanaji, waendelee kufuatilia vipaji vyao kuliko kutumia muda kwa kufikiria management. Kwa mimi nikipata management ndo naweza nikafanya vizuri. Ya mimi sijawahi kupata management. Ila nafanya, kuna sehemu ambapo nimefika, kuna nilikokuwa, kuna ambapo nipo kwa sasa. Na kitu kingine ambacho inabidi tukubaliane ni kitu kimoja, mimi na jamaa zangu wa upande wa Burundi, sanaa ya upande wa Congolese ni kubwa kuliko tunavyofikiria. Watu wa upande wa Congolese wanaelewa sanaa ni nini, wanajua umuhimu wake, wanajua mtu anaweza kawekeza kwenye sanaa na akafaidi.
ni nini,
Sijui unaelewa hicho kitu. Hasa sisi watu ambao Wametangulia kiuchumi ama kimaendeleo, hawajafunguka, hawajaona kuwa kwa vipaji, kupitia vipaji vyetu sisi Burundians tunaweza tukafanya vizuri, wanaweza wakafaidi, wanaweza wakatuinua na wao wakainuka kiuchumi pia. Hawajaona kitu kama hicho. So upande wetu wa Burundian bado tuna ule ubishi kuona kuwa vipaji vinatosha. Vipaji havitoshi. Tunahitaji kushirikiana na wenzetu pia. Tushirikiane na watu wa Congolese. Kwa tumejitenga. Kiufupi Tumejitenga, inabidi tushirikiane na wenzetu watuoneshe yani wao wamefika fikaje.
Tumejitenga.
Unajua usipotembea hauwezi ukajua.
Hauwezi ukajua.
So kitu ambacho naweza nikashauri, tuseme tunaofeli sio kwamba tunakosa management, hatuonekani. Kimfano ni kuonesha Stasha. Stasha baada ya kupata fursa ameimba na Vibration. Ni moja kati ya waimbaji wa kike ambao wameimba ngoma nzuri mwaka huu. Hii ngoma Sielewi. Amefanya vizuri sana, ni Mrundi huyo. Sasa baada ya kuwa amefika Congolese, sehemu ambayo wanafuatiliwa sana, watu wamemuona, watu wamemwangalia sana. Nimeangalia kwenye comment, watu wa Burundi wamemwangalia.
Na amefika kule kikazi.
Kikazi, unaona hicho kitu. Kwa sio kwamba ile fursa sio kwamba imekuja tu hivyo hivyo, hapana. Yaani yeye kwanza
Kuna harakati ambazo amezipigania, amepambana nazo, amezifanya huko mbele.
Unaona. Kwa ametoka hapa Burundian ameenda Congolese ili wamuone. Imagine kwenye ule wimbo Sielewi, nimekuta comment za Warundi nyingi sana. Oh, mimi nimeiona hii ngoma kutoka Burundi, nimeiona kutoka Burundi. Kwa ni kitu ambacho kilinionyesha kuwa upande wa Congolese unafuatiliwa sana mpaka na watu wa Burundi kuliko sisi Burundian tunavyofuatiliwa na watu wa Burundi. Kwa kitu ambacho tunahitaji sisi kupambania kwanza ni tuache kwanza kuanzia mambo ya uchumi, kipato, sijui nini.
Eti nikishapata mihela ndio nitakuja kufanya.
Tuache kwanza mambo ya brand, mimi siwezi kushirikiana na wale na wazidi vipaji. Vipaji tu havitoshi. Hii ni biashara inahitaji ujanja pia. Kuna watu wengi wanaimba vizuri kumzidi Nyangomani. Ila mbona amewapita? Mbona ameenda? Sijui naelewa hicho kitu. Hii ni biashara, tuache kuvimba. Hii biashara ya mziki inahitaji zaidi ya vipaji. Kwa tuungane na wenzetu upande wa Congolese. Tufanye vizuri, tuonekane, tutambulike. Hamna heshima eneo kuja penye hamna. Yaani wewe hauna kitu afu tukuheshimu. Bado unatikisa halo, unatikisa tukuheshimu. Kwa kipi? Hakuna.
Hakuna.
Kwa muda wa kuheshimiwa bado wafanye kwanza, tutakuja kuheshimu baadaye. Yeah.
Bwana, ushauri ni sawa. Na nadhani vijana ambao watakuja kwa hasa huu upande wa Warundi watakuja kuangalia hiki kipindi au kusikiliza haya maneno ambayo John Robert ameyaongea. Kama wana akili kweli ama wana akili za ziada, ataondoka na kitu. Ataondoka na kitu, maana umewaweka wazi, umewafungua ubongo. Umewafungua ubongo hasa wale wanaosema kwamba mimi ili nianze lazima niwe na management. Na wakati management yenyewe kuna management zingine ambazo zinakuwa zinasubiria waone, je, huyu ana jitihada gani? Ili tumsupport na tunaanzia wapi? Wewe haujaonyesha kitu ambacho unacho na unataka kufanya nini? Tunataka kusapotiwa. Hiyo kwako unaweza umesema kwamba inaweza nikawa ni ngumu na ni moja kati ya vitu ambavyo vinazidi kufelisha sana vijana wa huu upande wa Burundi. Bwana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Na nizidi kukushukuru tena kama nilivyosema mwanzoni, wewe ni mtu ambaye una mchango sana kwenye career yangu mpaka sasa ambapo nilipo.
Ndio.
Kwa TKTV kuna kipindi siku nyingine ambayo itakuja kukuhitaji na usikose kuitikia wito wetu.
Mimi nitakuwepo.
Neno moja kwa timu ya TKTV na mafanzi wa TKTV pia na mafanzi wa John Robert.
Mimi kitu ambacho naweza kusema ni kwamba nimepata msiba, msiba ambao sijui niseme nini. Nina majonzi sana. Lakini pia naomba muendelee kuwa na sisi. Ninyi ndo ndugu zetu ambao ni wa kutufariji. Na kwa watu ambao walikuwa wakilalamika filamu ya Bandawe iendelee ichezwe part ya pili, ni kwamba ilikuwa ishaanza maandalizi. Tulikuwa tunataka, tupo kwenye harakati za kucheza part 2. Tulikuwa tunasubiri afya ya dogo iwe sawa ndo tuendelee. Ila kwa bahati mbaya ama tuseme kazi ya Mungu haina makosa, dogo ndo hivyo ametutoka. Kuna uwezekano wa kusogeza siku mbele ili tubadilishe story, ila baadaye part 2 nina imani itatoka. Ingawa tutabadilisha story, haitakuja kwenye muundo kama ambao tulikuwa tumeandaa. Basi tusivunjike moyo, muendelee kuwa nasi. Kwa wafuatiliaji wa TV ambayo ni TK, TKTV, ni kwamba najua bado ni TV changa ndo inaanza, lakini pia tusapoti hawa wanaokuja.
TKTV.
Waliopo tayari tushaona ladha yao, lakini pia hawa wanaokuja nao wana ladha yao ambayo ni ya tofauti sana. Kwa hiyo tusapoti TV yetu, tusisahau kusubscribe, like, kucomment.
Kushare na wengine ambao wapo mbali. Kiufupi mimi ninaamini kuwa sisi wanasanaa, bila ninyi watu wa media, sisi sio kitu. Kwa hiyo wasipowasupport ninyi, basi na sisi hawajatusupport.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaomba waendelee kusupport na burudani kupitia hii TV. Tuna imani burudani zitakuwa ni nyingi. Mungu awabariki sana. Asante.
Bwana, asante sana. Kama kawaida nilikuwa napiga story na John Robert au kipenda mwite Mr. Bandawe. Kama kawaida yetu, hii ni TKTV na kwenye mic nilikuwa ni Wiz Representer. Bende kama ilikuwa ni mwanangu GSB Mnyama. Chao chao.